Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mhandisi Joseph Nyamhanga wakati akiwahutubia wahitimu 5732 katika mahafali ya 12 ya Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo jijini Dodoma.
Namna chuo hiki kilivyo na umuhimu wa kipekee hapa nchini, ipo haja pia ya kuangalia na kuwapa kipaumbele kwenye soko la ajira katika mamlaka za serikali za mitaa wanafunzi wanaohitimu fani mbalimbali kupitia chuo hiki. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa mamlaka za serikali za mitaa kote nchini kunapokuwa nafasi za kazi kwenye halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji, ni vyema wahitimu wa chuo hiki wakapewa kipaumbele, kwani wahitimu kutoka chuo cha serikali za mitaa ni wabobezi kwenye taaluma za serikali za mitaa na hivyo kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuleta ufanisi zaidi.
Naye mkuu wa Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, Dr. Mpamila Madale anasema chuo kitaendelea kutekeleza majukumu ya kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa nchini kwa kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi ili kufanya utafiti na kutoa ushauri elekezi.
Chuo cha Serikali za Mitaa kinaendelea kutekeleza majukumu yake ya kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa nchini kwa kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi, kufanya tafiti na kutoa ushauri elekezi kama ilivyoainishwa katika sheria ya chuo sura ya 396 iliyorejewa mwaka 2002. Katika utekelezaji jukumu hili la msingi, kwa sasa chuo kinatoa mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya astashahada, stashahada pamoja na shahada.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi waliohitimu katika chuo hicho wameelezea changamoto za ajira, huku mhadhiri wa chuo hicho Dr. Lazaro Kisumbe anasema
Changamoto za ajira kwa miaka hivi karibuni zipo, lakini natumaini mwaka huu lazima nafasi zitatoka, maana naamini serikali ya mwaka huu itatufanyia kazi na vijana ambao ni wengi wataajiriwa.
Hivyo muonyeshe uwezo mkubwa katika kutoa huduma. Kwa kufanya hivyo kutaashiria kuwa chuo kimewawezesheni kupata elimu iliyo bora.
Nikiripoti kutoka katika Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.